Jamani, jamani, mbona hamkani hamkani mitaani? Kuna nini tena? Shawishi Maandazi yule anakimbilia nini na kamera mkononi? Ameona kitu gani tena ambacho anataka kuletea ushawishi wake Maandazi? Du, wacha tuone.
Mimi ni Shawishi Maandazi, nimejitoa kwa ajili ya kumsaidia rais wangu Dr. Mwinyi kwa kutumia ushawishi wangu. Sawa, mimi Shawishi Maandazi tu, na pengine ushawishi wangu haufiki popote, ila mjue mjumbe hauawi. Sura yangu mbaya ndiyo maana sionekani, macho yangu yanaona mbali na sauti yangu ni sauti yenye mamlaka. Jifiche uone kama sikuoni, nasubiri tu muda uingie kwenye 18 za Shawishi Maandazi, niafichue uliyoyaficha.
Upigaji wa mapanga upo, uibaji upo, wa bodaboda tumewachoka kwa sababu wao ndio wezi wakabaji hasa. Na hili linazungumzwa kwa sana, lakini hata halishughulikiwa sana tena, hani watu hawana habari nalo. Chafa mwisho juzi pale pameibiwa mafriza haya mawili. Mimi niko ndani lakini ndo nimesikia tu mwizi huyo. Chafahamu eh? Kwa hiyo pia changamoto.
Ila kwa mambo ya ukabaji yapo. Yapo. Sijui kusema la uhaki, sijui. Lakini ukabaji upo. Sijawahi, lakini naogopa balaa hatari. Kifika saa 5 tu naogopa kuingia ndani, yani kutoka ndani.
Maji ya Zawa yananuka, ni kweli?
Yananuka eh.
Nini yananuka?
Yananuka uvundo.
Sababu gani yananuka?
Taka taka zile pale zinatujia mpaka ndani, zinatujia mpaka mlangoni, harufu inatujia mpaka chumbani, tumelala usingizi. Tunasikia harufu ya taka, hatulali, hatuna raha.
Wewe unakunywa maji gani wewe?
Tunakunywa maji gani? Japo ya kisima tena tunywe maji gani?
Kwa hiyo Zawa ametaka sababu yananuka.
Yananuka eh.
Ni taarifa tumempa. Chafahamu habari ya jaa, habari ya mtaro, habari ya mabomba ya zao ambayo yanamwaga maji tu. Yaani unaliona, unaona maji yale? Lile bomba la maji tangu kule mpaka yule mwenye horofa yule tushamwambia si mara moja wala mbili. Bomba la maji alishughulikie. Shafahamu maji yale pale umeona yanafanya kijani weusi yale pale. Kila siku nafanya msingi maji yateremke huku, yananikera yanatukera mpaka wapita njia.
Wito kwa serikali.
Wito kwa serikali tuwajibike. Serikali iwajibike na wananchi wajibike. Kila mmoja awajibike kwa upande wake.